Hello, mambo vipi? Na imani kabisa uko poa. Hivi unaposikia neno riziki unaelewa nini? Au unapata picha gani kichwani? Au unaposikia neno mkate wa kila siku wewe unaelewa nini? Okay, ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza kitu kuhusiana na neno riziki na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Ali Kamwe. Najua wengi tayari ambao ni wapenzi wa mpira tayari wanakijua hichi kitu, na wengi wameshaanza kutoa maoni yao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So tukianza na neno riziki, riziki ni kitu ambacho kinatufanya tuishi. Watu wengi tunaishi kwa sababu tunapata riziki na mkate wa kila siku, na upatikanaji wa riziki uko tofauti tofauti, kila mtu ana njia zake. Ndio maana kuna jamaa mmoja aliwahi kuniambia kwamba siku ukiona tumeamka asubuhi wote tukaelekea njia moja, basi ujue huo ni mwisho wa dunia. Ndio maana kila mtu akiamka, mmoja ataenda Temeke, mwingine atakuja Kigamboni, mwingine ataenda Morogoro, mwingine ataenda Dodoma, kila kona. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba unapata riziki au mkate wako wa kila siku. Na nyuma ya neno hilo kumekuwa kuna vita kubwa sana. Ndio maana pia wataalamu wa mambo wanakuambia pale ambapo panakutolea hiyo riziki ni vyema hata upafiche, kwa sababu kumekuwa kuna vita kubwa inayoendelea kwenye upatikanaji wa riziki. Vita kubwa ambayo inaendelea kwenye upatikanaji wa riziki. Kuna watu ambao huzifunga riziki za watu kwa njia za giza, ili mradi tu kumuona mtu anateseka, ndio furaha yao. Yani hawataki kukuona kwamba umepata nyumba yako, unaishi kwako, umejipata, una kagari, una mke mzuri, una watoto wazuri, wanatabasamu zuri. Kuna mtu hataki, na yupo karibu yako, anafunga kabisa kwa njia za kishirikina, kwa njia ambazo ni za giza. Lakini kuna watu ambao wanadhurumu riziki za watu kwa ubabe au kwa sababu wao wanacho kikubwa zaidi, ndio pale wanaamua kwamba bana, wanachukua ile riziki yako wanaivuta upande wao, inakuwa ya kwao, sio yako tena. Yote hayo ni kuhakikisha wewe unateseka vibaya mno mpaka uione dunia chungu, wakati huenda duniani ndio sehemu ambayo watu wamekuja kuenjoy, lakini mpaka uenjoy lazima jasho likutoke. Na vita kubwa ambayo tuko nayo ni vita ya hizi riziki na mkate wa kila siku. Nisikufiche rafiki yangu, kuna marafiki ambao huwa unaweza ukakutana naye, ni rafiki yako, mlisoma naye, anaweza mkakutana naye au akakupigia simu. Lakini kabla hatujaenda mbele, usisahau kabisa kuhusiana na Wabike Phone Accessories, mabingwa kabisa wa kuuza vifaa vya simu kwa gharama nafuu hapa Dar es Salaam. Wanapatikana Kariakoo, lakini namba zao ni hizo hapo. Kama wewe ni mfanyabiashara mdogo hadi wakati hata mkubwa pia, na ulikuwa unataka mzigo wa vifaa vya simu kama protector, charger na vinginevyo, hebu wacheki hawa Wabike Phone. Wana vifaa bora zaidi na bei zao ni nzuri zaidi. So fanya hivyo uweze kujipatia vifaa kwa bei ya China. Bana, saizi uko wapi? Labda ukamwambia niko ofisi fulani nafanya kazi hapa. Akiuhalisia pale tempa itapungua, hata maneno yatapungua. Akikata simu pale anaweza asikupigie tena, au akakupigia tu kukupiga mizinga. Wengine huwa hawapigi kabisa kwa sababu anaumia. Why yeye yuko mtaani, wewe tayari umepata kazi. Lakini ikitokea kwamba amekupigia simu akasikia bwana umechoka, uko na hali fulani ambayo ni mbaya, atapiga sana story, ataona kwamba kapata mwenzake, mvivu mwenzake ambaye hana mchongo wa kufanya. Hiyo huaga watu wanafurahi, yani watu hawapendi kuona watu wanapiga hatua. Hizo zote ni riziki, na riziki ya mtu kuna muda haifungiki wala haizuiliki, yani huwezi ukazuia. Kama muda wake sahihi umefika, utarogwa, utafanyiwa fitna, utafanyiwa nini, lakini jinsi utavochoropoka watu hawawezi kujua, utapenya tu. So tulikuwa tunaelezana tu kidogo kuhusiana na mambo ya riziki na chuki zilizoko nyuma ya riziki. Humu kuna makazi mengi, watu wanaofanya makazi huku, kuna maofisi ya watu, kuna watu wanachukiana, yote ni kwa sababu ya mkate. Watu wamekuwa wanauana, yote kwa sababu ya mkate wa kila siku. Watu wamekuwa wanadharauliana, yote kwa sababu ya mkate wa kila siku. Na kuna watu wamekuwa wanafanya vitu vya kudhalilika kabisa, yote kwa sababu ya kupata mkate wa kila siku. So hichi ni kitu Ambacho kinatutesa sasa, lakini hauna budi. Ukisema usipambane ndio utazidi kuumia, bora kupambana. So tukienda kwenye mada ambayo leo imetuleta hapa kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Kuna battle ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Ali Kamwe na kauli zake ambazo watu wanadai kwamba zimempelekea kufungiwa miaka 2 bila kujihusisha na mpira. Unapolisikia hilo neno kufungiwa, ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa anavipata vitapotea. Ndio maana nilikuwa naongelea swala la riziki. So unadhani moyo wa Ali Kamwe utakuwa uko na hali gani? Ujue mtu anayekukatia ule ugali wa kila siku, upatikanaji wa ugali wa kila siku, kiuhalisia ni wazi kwamba unaweza ukashindwa kumpenda, lakini kama ni makosa ya kawaida, nadhani adhabu yake itapita na atarudi kwenye mfumo. Yes. Kwa hiyo mimi sio msemaji sana wa hivyo vitu, lakini nilitaka nikusomee kosa la Ali Kamwe kama ulikuwa hujalijua uweze kulijua. Ali Kamwe aliandika hivi: na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa ina mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayowanufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mijadala wa Kolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayekubali. Tumesikia pia mijadala ya penati nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichacha cha makosa ya kibinadamu. Ali Kamwe aliandika hivyo. So wewe unalichukuliaje hii kosa ambalo linaweza likampelekea kufungiwa miaka 2 na faini kubwa ambayo amepewa, au anaonewa? Nilitamani sana kuona wewe unachukuliaje, lakini hapa tutapitia baadhi ya komenti za wadau, wao wanasemaje. Acheni kufanya kama hamjaelewa. Komenti ya Ali Kamwe ni kulaumu waamuzi, ili hali Ahmed Ali Ahmed amesema makosa ya kibinadamu ambayo kila mmoja anayo na hajalenga waamuzi moja kwa moja. Lakini kuna jamaa mwingine hapa anakwambia alipokosea Ali Kamwe ni sehemu moja, aliitwa akaulizwa kama ana ushahidi wa aliyoyasema, akasema hana ushahidi. Akaulizwa tena una ushahidi? Akakaa kimya kama dakika 5, kisha akaomba msamaha asamehewe. Huyo ni moja kati ya wadau ameandika hivyo. Kuna mdau mwingine hapa ameandika kwamba hakuna haki kabisa, ile kamati ina watu wenye chuki zao na watu. Sa mbona huyo sikatumia neno gumu sana, tuachane naye, tuachane naye, tuachane naye. Comment nyingine zinakuwa zinauka kasi, lakini ngoja tuone hapa. Shida ni kwamba dogo anadharau, anaamini viongozi wake watamkingia kifua kwa lolote, maana amekuwa akiongea nyodo na hakuna wa kumgasi. Huyo ni mdau mwingine ametoa maoni yake. So na wewe unaweza ukatoa maoni yako, unalionaje hili jambo? Unalichukuliaje? Hapa kuna mtu amesema kwamba ukweli unauma, TFF wanapanga maamuzi, waje wanifinyange na mimi. Yes, huyo kasema hivyo. Lakini kuna jamaa hapa anasema hilo la kupanga matokeo kwa Simba ni kweli, waje wanifungie na mimi. Hapa kuna mtu anasema roho mbaya. Kuna mtu hapa anasema kamdomo, walioomba malaika kucheza nao vipi maandalizi ya mechi? Lakini hapa kuna jamaa ameweka imani ya kimungu, Mungu ndiye msaada wetu sote, kwa imani kubwa sana, Mungu ni mwema kwa kila jambo. Safi sana. Hapa kuna mtu hana uhakika kama mimi, anasema japo sina uhakika, ikiwa ni kweli hakuna jipya. Ameandika tifu tifua, tuishawazoea, waendelee tu, malipo ni hapa hapa na hizo nafasi zinaachwa walizikuta. Hayo ni maoni ya wadau. Wewe maoni yako ni yapi juu ya tetesi hizi za Ali Kamwe kufungiwa na kamati ya maadili miaka miwili, miaka miwili? Wewe maoni yako ni yapi? Maana ni tetesi, sisi hatuna uhakika. Lakini hapa kuna mdau mmoja ameandika kwamba kumbe laana ya baba inashika, watu wana maneno, haina shida, Manara yupo atasukuma gurudumu. Bana, mtu anasema akitoka kitu kinaingia kitu, watu wanamaanisha kwamba Manara yupo ataendelea wakela makoro. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz. Natamani kuona maoni yako, wewe unaliongeleaje hili jambo, kama ni kweli ama sio kweli, lakini hebu shusha comment yako hapa chini tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform.